Salama huo.
Kuna watu wanaitwa wa Rafidha au Mashia, wanavyo vitabu wameviainisha, wakimtukana Bi Aisha, wakimtukana Umar, wakimtukana Ali wazi kabisa. Na hawa watu tunashirikiana nao kwenye shughuli zingine, inakuwaje? Hukumu yake ni ipi? Kwa majibu uliyozungumza wazi kabisa, wanamuita Umar ni kafiri, wanamuita Ali ni kafiri, inakuwaje watu hawa?
Ukimwita Saidina Umar ni kafiri, wewe ushatoka katika Uislamu habibi.
Tena wao wanasema, wana kanuni, wanasema wana itikadi moja ataqiyu, wanaficha
Hakuna taqiya, sikuficha taqiya, inaitwa taqiya.
taqiya, taqiya, ataqiya,
Taqiya. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna dini ya kuweza kujifanya muongo kwa dakika mbili.
ndio itikadi yao,
Mwache mic. Ndio nakwambia, nakuuliza wewe.
ndio itikadi yao
Kuna dini ambayo kwamba imeruhusu Uislamu, je, umekuruhusu wewe useme uongo kwa muda?
kwa muda, lakini ndio itikadi yao. Wanasema wao haijakuna, lakini wao ndio itikadi yao, hakuna.
Hakuna eh? Sasa wewe anakwambia unaweza mtukana yoyote, kisha ukiondoka pale mwambie sijamtukana, ni takia. Sasa dini gani? Wewe umemtukana mbele za watu kisha mwambie sijakutukana, najifanyisha. Uislamu ni kitu kimenyoroka ndugu yangu mzee.
Hukumu yake ni nini watu kama hawa?
Umetoka kwenye Uislamu, ukimtoa Saidina Umar kwenye Uislamu umetoka wewe. Yeye ataingia, wewe utatoka.
Kwa hiyo hukumu ya moja kwa moja ni makafiri.
Ndio nakwambia mimi sijakwambia hao watu ni makafiri. Unajua mimi nina akili pia. Mimi nina akili vizuri sana. Wewe ni tege, mimi nakwambia sikiza. Mimi sijakwambia hao Waislamu wa makafiri. Nakwambia yoyote ambaye kwamba mimi nitamsikia yamkufurisha Saidina Bakari ni kafiri, sio yeye ni kafiri. Toa hizo salamu kwa sawa? Yoyote. Sijasema kikundi fulani. Nimesema yoyote.
Yeyote
Atakayesema Saidina Bakar ni kafiri, Saidina Umar kafiri na Aisha ni kafiri, yeye ndo kafiri. Sio kikundi maalum, yoyote. Wakati twasoma kwa Sheikh letu Salfadhi, twaikariri ile aya masala ya fitna hizi. Unajua kuna watu watakuja kukwambia Mtume amemwona na Zainab, Sayyida Zainab yule, na alikuwa ni mke wa nani? Sayyidina Zaid, sio? Alikuwa ni mke wa Sayyidina Zaid. Na Zaid amelelewa na nani? Na Mtume. Kisha Mtume akamwoa nani? Zainab, ambaye kwamba ndio baada ya Zaid kumwacha. Pana baadhi ya watu sasa, kweli yani mtoto umemlelea kabisa, umempa mke, akimwacha unamwoa wewe. Kisiku hizi eh? Hasa na ukifikiria, ukiuliza ile swali unaona kama hapa tayari waangusha angusha kila kitu. Lakini tukakumbushwa aya ndogo tu. Sheikh letu akasema, hebu nendeni kwenye zile Qur'ani kumesema nini? Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Akatukomesha kwenye hiyo feli. Zawajna, fa'ili nani? Ni Mungu, sio? Ni hiyo na, sio? Zawajnaka, tukakuozesha wewe Mtume. Ha ni huyo Saida, yani fa'il na mafulu mbili zote zimekutana kwenye fiili moja. Utamu wa lugha ya Kiarabu hakuna kwenye lugha nyingine, hakuna kwenye lugha yoyote huwezi kupata hivyo. Sasa tukaulizwa, kadhi mwenyewe ni Mungu, na yeye Mungu mwenyewe ndo shahidi, na amesema nimekuozesha, sisi tukakuozesha. Wewe ukiwa na wasiwasi na ile ndoa, una wasiwasi na nani? Na labda Muislamu aweza kupata hilo ni swali tena, anakaa msikitini, nina swali shekhe, hapa huoni kama kuna matata matata? Matata unayo wewe na akili yako, yafaa ujiulize. Mungu asema Zaidi alipomaliza haja naye akamwacha, Mungu asema tukakuozesha sisi. Wasema mbona kama ina wasiwasi ndo mwenye sheria si Mungu? Ndo kaambia Mtume alikuwa ana uwezo wa kushika kumwambia mwanamke, wewe ni mke wangu kuanzia sasa hivi. Mimi na wewe hatuwezi kuwa kama daraja moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hahitaji mashahidi, wewe ndio wahitaji mashahidi. Na ukitaka kusahihisha hili, ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, lau sisi sote tutakataa kumwamini Mtume, sote tuseme bana, kuanzia leo hatuamini tena, kwani Uislamu ndio utaisha? Mwenyezi Mungu amwambia, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilayka, Mwenyezi Mungu ashuhudia, anzalahu biilmi wal malaikatu yashhaduna, malaika pia kushuhudia, si lazima hao malaika wakidinda iftiradhi, si malaika si la yasuna Allah ma amarahum Fanya masala iftiradhia, malaika mfano wamedinda, Mwenyezi Mungu asema nini? Wakafa billahi shahida, mimi peke yangu. Yaani Mungu azamtuma mtume akamwambia mimi nakushuhudia peke yangu, si lazima hao wote, shauri zao. Kwa hivyo mambo mengine ukitilia wasiwasi, angalia watilia wasiwasi watu gani. Masahaba Mwenyezi Mungu amewasifu kila kuwasifu katika aya nyingi nyingi tena sana. Ukiingia kwenye Qur'ani utaona watu hawa wakisifia. Watu hawa ndio sisi tunataka tuwafanye kiigizo katika kumpenda mtume. Tukianza kuwatilia wasiwasi wao, ndio maana kama tushakosa mwelekeo kwenda kwa mtume, kwa sababu yoyote anayejua njia kila siku, wewe ndio mfuata kuelekeza pale mahali unapoenda. Wewe mfuata mtu njia yenyewe haijui, akupeleke sehemu fulani atakupoteza. Lakini sahaba yoyote unayemgusa anajua namna ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba hawa Mtume akawawekea mahaba ya hali ya juu, na miongoni mwa mahaba ya Mtume ni pale anapowasifu kwenye hadithi, sio? Na tumeanza hivi kwa sababu kama tunavyojua, wewe ukizungumza kupenda mtu na angalau na ule mtu naye akufanya nini? Akupendi. Sio wewe ukabana upande mmoja tu umekazana kupenda mtu. Yaani maanake tukisema masahaba kumpenda mtume lazima tufahamu, je, na mtume akiwapenda masahaba? Sasa mtume akiwapenda masahaba ina maana nao masahaba akifanya nini? Wakimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hata Al-Mutanabbi mmoja katika shuara wakubwa, siku moja alikaa akafikiria haya mapenzi nayo yana balaa zake. Unaweza kuwa wewe wafa, kumbe mtu mwenyewe hata habari hana, wewe wapambana peke yako. Yaani kama mfano, unaweza ukapambana unapenda kikundi fulani, ukapambana wapenda timu fulani, haijawahi kuja hata siku moja akakutembelea kwamba bwana, umeme umekatika nyumbani, tunakulipia ili upate kutuangalia. Kumbe wewe wajitesa wewe peke yako. Uko nakwambia jazi umezijaza nyumbani, sanduku zima ni jazi. Haya ndio mapenzi yale ambayo kwamba yani huwa yanaumiza. Umefahamu sio? Ndio yametutawala sisi sote, kila mmoja ajua mwenyewe. Naweza kuwa mtu, kuna watu leo hawali halali, kesho pia akiinuka kwenye kazini ana hasira, yani wewe moyo wake yeye yuko kwenye matatizo matatizo. Hata kama ni rafiki yako ogopa hata kumpigia simu leo bana, na ukimpigia simu ile mitani mitani pia ufanyi, hautaki kufanya. Mapenzi yote hayo, lakini je, ni mapenzi ya pande mbili? Kaida mapenzi ya pande mbili hayaumizani. Hata mkapata mtihani nyote mnafanya nini? Mnakuwa maradhia. Lakini ukipatikana mtihani mmoja unasikia mtaa mzima unatukanwa. Tumefahamiana sio? Sasa Mutanabbi akasema akaandika maneno akasema, aqilla ishtiyaqan ayuha alqalb rubbama ra'aytuka tusfi alwudda man laysa jazia, ambaye ewe moyo wangu punguza kupenda ewe moyo, mimi naona wewe wasafisha mapenzi kwa mtu ambaye kwamba hata habari nawe hana. Na hayo ndio matatizo. Lakini maswahaba kumpenda mtume ni kwa sababu mtume alikuwa akifanya nini? Akiwapenda. Hadithi niliyosema mtume akamwambia nini? Ashabi kan nujumi bi ayyihim muqtadaytum ihtadaytum, maswahaba zangu ni kama nyota. Naangalia uhodari wa mtume anavyojua hizi elimu hizi. Hakusema ashabi kashumusi, si kuna shamsu pia ni jua, sio? Badru ni mwezi. Hakusema ashabi kalbudur, asema ashabi kan nujumi bi ayyihi muqtadaytum ihtadaytum, masahaba zangu ni kama nyota. Sisi tunaziona nyota zinang'ara, sio? Lakini unajua kama nyota mwangaza wake si muntashir. Katika ilmu al-adwa ukisoma utapata pana mwangaza wenye kusambaa, pana mwangaza wenye kutulia sehemu moja, hausambai. Mfano nitakwambia mimi, jua mwangaza wake unasambaa, ndio utasikia mtu akwambia mwezi unachukua mwangaza kutoka kwa nini? Kwa jua. Lakini kuna kitu unamwambia mtu kinang'ara, bwana kitu kinang'ara, kinang'ara maana yake si kina mwangaza, lakini mwangaza wake si muntashir. Mfano ukiinuka asubuhi, pige buti yako kiwi ile, pige fresh, ukisifu utasema nini? Inang'ara, sio? Umeme ukizima unaweza kuja na buti yako unatafuta hiyo kitu chako, sio? Umesema kinang'ara, ni mwangaza ambao kwamba ni ghairu muntashir, sio? Sasa mtume kutaka kutufundisha elimu pia za kianga huko, akasifu maswahaba akasema ashabi kan nujum, maswahaba zangu kama nini? Kama nyota. Mwangaza wa nyota, mwangaza wa nyota hausambai.
Umechukua mwangaza kwa sababu buti yenyewe unaing'arisha, sio? Wewe ndio umeitia mwangaza. Ina maana lazima nyota kuna sehemu inachukua nini? Mwangaza. Inachukua mwangaza katika nini? Katika jua, sio? Jua ni mtume. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ni sifa mbili ambazo kwamba zimesifiwa mwezi, zimesifiwa jua. Kama jua limesifiwa na mwezi umesifiwa, na mwezi wachukua mwangaza kwa jua. Sasa mtume kama ndio jua, ina maana na nyota zikichukua mwangaza kule, mtume tupige mfano, ni kama wale maswahaba ni nyota, ule mwangaza wake wanachukua kwangu. Maswahaba ukiwafuata wanakupeleka moja kwa moja kwa nani? Kwa mtume. Ndio sema mtume akasema ashabi kanujumi, kama nyota, yani kutanabaisha na nyota zinachukua mwangaza sehemu, na mtume ndio jua lenyewe, anta shamsun anta badrun, mtume ndio jua lenyewe, ambapo kama masahaba wanachukua pawa kutoka kwa nini? Kwa jua. So kunaambia sasa mbona tuwafuate na wao mwangaza wao hauenei? Tuwafuate kwa sababu wao wanachukua kwa mtume. Wao wanachukua kwa mtume. Mtume ndio una yani guarantee ya kumfuata moja kwa moja. Sahaba yeye wamfuata kwa sababu wanachukua kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Mwenyezi Mungu kutuonesha kiumbe kingine ambacho kwamba si mtume, kama hakichukui kwa mtume hufai kufanya kukifuata, lakini sahaba anachukua kwa mtume moja kwa moja. Sasa mtume ndo amepewa certificate ya kufuata. Ndio utaona hata kwenye Qur'ani, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atii'u Allah wa atii'u rasula kisha wa ulil amri minkum, sio? Imekuja fi'il atii'u Allah, sio? Kisha wa atii'u rasula. Kuna wa atii'u wengine? Hakuna, eh? Imekuja wa ulil amri. Waweza kujiuliza mbona hakuna wa atii'u ulil amri minkum? Taa imeingia kwa Mungu na mtume, kwa sababu hawa ulil amri masahaba pia waingia ndani. Maana yake kwa sharti wakiwa watamfuata mtume na Mungu muwafuate. Hawakuwekea taa ya mutlaq yani. Hawa ndio masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasifu namna hii na akiwapenda sana. Mwenyezi Mungu atutie mahaba ya masahaba. Masahaba hawa kwa dakika hizi 10 zilizobakisha, ukichukua ufafanuzi wao katika kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa hali ya juu. Mimi na wewe tunaweza kufanya vyovyote, lakini usimchezee sahaba. Masahaba katika namudhaji yao ya mapenzi, yani sampuli yao, walikuwa wamemhami mtume. Kwanza tosheka kufahamu kuwa hawa watu ndio wamekuta ile message ya Mungu imekuja. Tumefahamiana eh? Ile message ikija wao ndio wamefanya nini? Wameipokea. Mimi na wewe mpaka kupata Qur'ani leo imepita kwa watu wangapi? Watu wengi. Masahaba ndio wameasiriana na wahi. Yaani wao ndio wamepambana na ule masahaba ndio ambao wamekaa, mtume pale anatetemeka anatoka na jasho, wao wanaambizana jamaa, wahi unafanya nini? Yaani kama ni siku hizi useme vitumbua moto moto ndio wamepata masahaba. Tumefahamiana sio? Manake waweza ukaenda ukapimwa vitumbua ukasema hivi vimefanya nini? Bwana hivi vimepoa hivi. Lakini kama ni wahi, maswahaba wamepata pale moto moto. Na mtume akiwapokelea ule wahi, ule nguvu wa wahi yote kimalizika kwa mtume. Kisha mtume akiwasomea. Wao wakichukua. Maswahaba hawa katika kuchukua wahi huu kuusambaza, kwanza wakapitia mtihani. Hapa ndo kukaonekana mapenzi ya mtume. Mtu amekuja na message, bana mimi ni mtume nimetumwa kwa Mungu. Makureishi wale ambao kwamba ni familia ya mtume wakasema nini? Si ndio wingi waliomkadhibisha mtume? Wajua mtume, wingi waliomwamini mtume si watu wa famili sana. Yaani kaida ndio ule msemo anasema nabii haaminiwi kwao, sio? Ni hivyo kama sijakosea sijui. Sio? Na wewe ukiona familia yako ndio inakupinga sana, usianze kwa nini? Kwa nini vipi na ndio yenyewe ndio sunna yenyewe. Sasa mtume katika mazingira yale kupewa wahi kuja na Uislamu, jamani Uislamu hapa kwanza baadhi ya familia yake imeanza kumpiga nini? Vita. Hawataka hata kusikia. Tena mtume ambaye kwamba anakuja kuwakusanya katika jabali, anaambia jamani, sikizeni mwambie. Leo mimi nitawaambia kuna msafara utatoka kwenye lile jabali sasa hivi. Mtaniamini? Wote wamwambia mtume nini?
Ma jarrabna alayka kadhiba, haujawahi kusema uongo. Sijawahi kusema uongo eh. Haya, mimi ni mtume, wewe ndio Mungu namba 1. Watu wamesimama na mtu ambaye kwamba wao wenyewe wamwambia nini, hujawahi kusema uongo. Mtume tena akamwambia, leo mtawapa, law akhbartukum anna iran, leo mtawapa habari kwa msafara utatoka pale katika jabali, au kuntum musaddiqia, je mtakuwa ni wenye kunisadiki? Wamwambia Mtume, sio tutakusadiki, sikia Kiarabu, ma jarrabna alaika kadhiba, wewe hujawahi, hakuna tajriba ya uongo kwako bana, mimi ni mtume. Allahu akbar, tabban laka ya Muhammad, wewe mtoto shaharibika, upate maangamivu. Wakaanza maneno mingi, wakampinga mtume, wakatokea masahaba ambao kwamba wengine wingi si familia ya nani? Ya mtume, ndio wakamhami nani? Wakamhami mtume. Ikafikia wakati kuonesha mapenzi ya masahaba kwa mtume, inafikia mtu yuauliwa babake, yuauliwa mamake mbele ya macho, lakini yeye hataki kufanya, hataki kurudi nyuma. Ammar ibn Yasir, watu wamepigwa kichapo. Yaani wewe mujarrad wa kumwamini mtume, wewe kila siku mboko. Hebu tutoe mfano, mtu akwambia msikiti fulani ukiingia kuswali ni mboko, wewe utaenda tena? Hakuna mtu atakanyaga hata. Utasikia bwana, ule msikiti kwanza hata si wa Mungu tena, ule ushageuka. Hakuna mtu atapita kabisa, hata kuna ile bana ni msikiti lazima tuswali. Kila mtu utasikia, wajua Uislamu haupendi vita bwana, tuacheni, si lazima kuswaliwa. Utasikia fatwa nyingi. Umefahamu sio? Lakini watu wameadhibiwa. Ammar ibn Yasir amefungwa, mama yake yuko hapo. Kisha mama yake ameuliwa kifo ambacho kwamba ni kibaya. Kachukuliwa ule mfumo ule sijui mkuki. Mtu akamchoma mamake katika sehemu za siri, mtoto yuangalia. Umefahamu sio? Sasa haya maneno makali ndio mpaka mic zimeanza kuanguka. Si maneno ya kawaida. Masahaba wamepitia shida. Kisha mtoto waangalie pale, uko pale waangalie mzazi wako, tena mamako yule anaambiwa kitu kimoja, ambiwa mtukane mtume. Akasema mimi siwezi. Akasema nini? Mimi siwezi. Akashikwa baba, yani mpaka ile bishiki la anfus ile. Ammar bin Yasir kama hawezi tena, hana nguvu. Akaambia mkufuru mtume, sema kadhaa. Akasema maskini mtume walipomwacha pale, wakati mtume yuaja na maswahaba, Ammar bin Yasir hataki kumwangalia mtume, anamuonea haya mtume. Kwa sababu gani? Hajui amwangalie vipi. Ya Rasulullah, mimi nimefanya makosa sana, hebu mimi na wewe makosa tuliyofanya, hata mtume akitokeza hapa tutamwangalia, hata habari hatuna. Mtu yale anaona makosa, mimi na wewe makosa tunafanya kwa siku moja, huyo mtume akatokeza, kila mmoja atakuja hata habari, si basi, kwani anajua? Kwisha. Angalia imani ya maswahaba, hataki kumwangalia mtume. Mtume aenda amwamshe hivi, amwambia mtume, nisamehe mimi bwana, wamenipiga sana ni mpaka nimelemewa, nikabidi niwafuate wanavyotaka. Ndio ikateremka aya, sio illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa mtu anatengenezwa nguvu, yani imani yako iko sawa sawa. Mtu amekushikia bastola pale, akwambia sikiza shekhi, sema umetoka kwenye Uislamu ama nitakuua. Mwambie sawa, haya nimetoka, aende zake. Usijifanye kidume sana, sitoki sitoki, ukapigwa bastola bure. Si moyo wako kwenye Uislamu, ama sivyo shekhi? Shekhe ndio umeshikwa majambazi hapa. Mtukane mheshimiwa fulani, mtukane hata mashairi mtungie. Tunga mpaka mashairi, shauri zake. Tukane fresh mpaka ushibe. Ukiondoka uende bwana mheshimiwa, wewe wanijua. Mimi nakupenda, lakini vile vifaa ndio vinaleta matatizo. Khalas. Moyo wako ukiwa umesimama kwenye imani, khalas. Sio moyo, sio kwenye imani uko 50-50. Sio watukana na huko wasema mimi kwanza leo hii dini siipendi ukweli kama mambo ni a. Moyo uko kwenye imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ammar bin Yasir alipomwambia kwa ya Rasulullah, nimekukufuru mimi, nimekutukana, nimepinga mambo yako, nimelemewa. Mtume amwambia ni sabran ala Yasir, subirini, fa inna maw'idakumul janna, nyinyi mtapata nini? Pepo. Wafikiria mtu ushakatiwa tiketi ya peponi na uko duniani. Hebu fikiria ule Ammar bin Yasir alikuwa anatembea vipi kwanza siku hiyo? Maana mtu ana tikiti, Mtume ashanambia mimi nitaingia peponi.
Na Mtume ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Sasa wewe umepewa tikiti mapema kule Maka, hata hujakuja Madina, hajapigana vita hata moja. Tikiti hii ameipata kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahaba ya Mtume. Tumefahamiana? Yaani yule sahaba Ammar bin Yasir amempenda Mtume, natija yake amepata tikiti ya peponi kabla hajagura Madina, kabla hajaenda vita vya Badri, kabla hakujapigana vita vyovyote kwa Uislamu. Yeye ashafanya nini? Bwana wewe utaenda peponi. Kwa hivyo tunapozungumzia maswahaba kumpenda Mtume, nataka ufahamu kitu kimoja, yani yale mapenzi yakiwa ukweli, wewe unakatiwa tikiti moja kwa moja na Mtume ya kwenda peponi, kama vile Ammar bin Yasir afanya nini alivyokatiwa. Sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ikafikia hadi maswahaba hawa katika kumpenda Mtume, mtu anakuja kufanya biashara Maka, Suhaib Rumi. Suhaib Rumi huyu alitoka pande za huko mbali sana, Maka si kwao kabisa. Akaja pale ni kama mtumwa, akaachwa huu, akapata njia njia, akapenya, akashikana na maswahaba, wakawa marafiki, wakaanza biashara. Unajua Suhaib Rumi kwa kichwa chake kiko kwenye nini? Biashara. Akapiga biashara mzuri mpaka akawa katika wale wanabiashara wakubwa, pesa nyingi. Suhaib Rumi amekuwa tajiri. Yaani wale maswahaba wale makureshi hawaombi kitu. Amekaa siku Mtume yuwagura, yani yuwahama kwenda wapi? Madina. Mtume ashahama kwenda Madina. Suhaib Rumi amepakia msafara wa mali yake yote pale Maka, aenda kumfuata nani? Kumfuata Mtume. Yeye ni Muislamu, amesilimu, aenda kumfuata Mtume, lakini amekusanya na nini? Na mali yake, kila mali yake. Akisongea mbele hivi, vile vigogo sanadidu Quraishi wale wakorofi wale wamemsimamia, kina Abu Jahali, kina Abu Lahab. Mwambia Sheikh, sikiza, wewe ulipokanyaga hapa ulikuwa una hata shilingi. Hii biashara umefanya wapi? Hapa. Sasa chagua mawili, ima Mtume au pesa. Mimi na wewe una maduka yako fuli pale Kariakoo, unaambiwa shekhe wako amesafiri kwa Mombasa. Mambo ni mawili, ima uende kwa shekhe wako ama maduka. Hata ufikiri maduka ha? Ndio mzee wangu, sio shekhe. Hata mimi naweza kumwambia shekhe utanisamehe. Mimi mwenyewe ndio shekhe bana, acha nikae madukani ili nikusimamie huko ulipo. Tena utatoa sababu. Ama ni dini, wacha mambo ya mashehe, dini. Wangapi siku hizi, astaghfirullah alazim, watu wauza dini. Mtu anamtoa ima pesa au dini, yachagua pesa tu nani. Tena mtu akwambia hii hadithi ipo kweli, hii haifai, akwambia hiyo yafaa, hiyo baadhi ya wanazuoni wameikataa. Mtu achukua mzigo enda zake. Na mtu huyo huyo amesoma hii hadithi ipo na yajua maana yake. Na hii inatokea sana katika mambo ya biashara haya. Shekhe anaitwa na amesoma na ajua haya masala ni haramu hizi pesa, lakini anakwambia nini? Anakwambia kama kuna ikhtilafu. Unajua mtu ukimwambia kuna ikhtilafu ya wanazuoni, mtu ashajua wengine wamehalalisha, wengine wamefanya nini? Ushapata mashehe hao, sio? Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ni jukumu kubwa sana. Yaani mtu anajua haya mambo ni haramu, lakini atauliza mbele ya watu atasema bana kama ikhtalafa ulama. Yaani baada ya kusema vile tu wewe ushauza dini. Kisha mtu akwambia lakini acha nitahakikisha. Utahakikisha wapi? Na mkaenda nje mwenda kuzungumza. Bana ushachomoka pale, shakuhalalishia. Ndio ishapita. Lakini masahaba walikuwa hapo hivyo. Suhaib Rumi akamwambia kama ni hizi pesa bakini nazo, mimi naenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali Mtume. Suhaib Rumi akaacha mali yote, akasema mimi nenda zangu kwa Mtume. Angalia natija na mazao ya kumpenda Mtume alikuwaje. Suhaib Rumi akasafiri, yuelekea wapi? Madina. Kwa nani? Kwa Mtume. Akasafiri masiku ya kusafiri. Wakati yuingia Madina, Mtume alikuwa amekaa anazungumza na maswahaba. Hakuna mtu mwenye habari kama Suhaibu Rumi afanya nini? Yuwaja. Lakini ashraful khalq Mtume ashamuhisi kwa Suhaibu yuwaja, kwa sababu amekuja na moyo wake, hakuja na pesa. Zile nyoyo zile, Unahisi mara nyingine mtu anakuambia mbona namtamani mtu fulani, mara ukitoka nje, shehe bwana sasa hivi nimekukumbuka pale. Ule wampenda yani, kwa sababu fanya wampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aone wasahaba, mbona Mtume amesimama. Yaani ufikiria Mtume akusimamia wewe, anakusubiri akupokee ndio unaingia. Wanashangaa, Mtume mbona amesimama kwa ajili ya nani? Asema Suhaibu Rumi amekuja kwa moyo wake na sisi lazima tumpokee.
Yani Mtume yuko pale lakini ashajua matukio yote yaliyofanyika. Mtume akamsimamia Suhaib Rumi akampokea. Hii ni taswira ya masahaba wanavyompenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba hawana mfano, na mifano ya masahaba tukiichukua ndio tutafaulu. Mifano ya masahaba, mtu labda za kuambia, lakini siku hizi hakuna tena hizo imani za kiswahaba. Lakini za kikwetu kwetu hivi hivi tujitahidi. Sawa, hakuna za kiswahaba, lakini za kikwetu kwetu pia tufanye nini? Tujitahidi. Kujitahidi ni vipi? Kujitahidi ni tusikubali kukeuka jambo la dini kwa sababu ya kughurika na mambo ya dunia. Yaani wewe fikiria, huyu ni mtume na hii ni dunia, na haya mambo yamenipata mawili. Mimi sasa tuseme mimi kama swahaba nende kwenye dunia nikubali hii dini ama nimfuate mtume? Hapo sasa ndio utajijua wewe umejiweka upande gani. Tukimalizia mwisho, tusahau kuwataja katika maswahaba wakubwa wakubwa mashuhuri kama kina Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali. Labda unaweza kujiuliza mbona huyu jamaa Sayyidina Bakar hajamtaja, Sayyidina Ali hajamtaja. Hao ndio usiulize. Hawa watu walikuwa na mambo ambayo kwamba sasa hivi ukiambiwa wewe utasema mimi hakuna mchezo huu. Hebu tutoe mfano mmoja kila siku tutasomewa. Mtume alipotaka kuhama kwenda Madina, wale alikuwa amepewa habari na Jibril, sio? Kwa kutakuja jamaa usiku hapa kukufanyia kitu kibaya, ama sivyo? Kwa hivyo mtume fanya nini? Toka uende Madina. Si mtume alijua kuna jamaa atakuja kuvamia nyumbani. Akamwambia nani ajalale nyumbani? Sayyidina Ali, sio? Babako mzazi akwambia majambazi leo watakuja, mwanangu wewe lala wewe rumuni kwangu, acha mimi nifanye nini? Niondoke, kisha tutazungumza baadaye. Tutazungumza baadaye vipi? Mimi ndakufa. Yaani pale hata uweza kumwambia baba wewe kidogo zimeanza kuja hivi. Wewe unaambia nilale nyumbani kwako, kuna watu watakuja kukuvamia, kisha wanaambia inshallah kesho asubuhi, kisha nitakwambia niko wapi. Utaniambia kaburini, una namba yangu ya kaburini. Utaona ni vitu ambavyo vingi kwenye akili. Mtume amwambia Sayyidina Ali, njoo ulale kwenye kitanda changu. Lakini angalia masahaba walivyo na akili. Kuna kitu hapa nataka ukigundue vizuri ufikirie. Mtume alipomwambia njoo ulale kwangu, alimpa Sayyidina Ali amana za watu. Ama sivyo? Akamwambia Sayyidina Ali, kuna amana hii ya mtu fulani utamrejeshea, maana yake kama hutokufa leo usiku, sio? Unaona masahaba walivyo na uhakika, eh? Mimi na wewe hatuwezi, amana za vipi na mimi nafa? Lakini wale maswahaba mapenzi yao kwa mtume ni makubwa. Madamu mtume amenipa amana za watu, ina maana mimi usiku huu sitofanya nini? Sitoguswa. Kifahamu hichi kisa vizuri. Mtume anamwambia lala, kisha kuna amana ya mtu fulani, amana mtu fulani. Ndio utashangaa kwa nini Saidina Ali aseme sijawahi kupata usingizi mzuri kama usingizi ule. Wewe utafumba jito, mimi na wewe haufumbi jito hapo, hata ukadungwa sindano ya kulalisha hufumbi. Lakini Saidina Ali asema hakuna siku nimepata nauman hanian kama siku ile ambayo mtume aliniamrisha kulala na akalala. Lakini ulikuwa na imani, madamu mtume amenipa amana za watu, mimi sitokufa. Watu wanapimwa imani. Lakini alifanya nini? Alikubali? Alikubali. Sema mimi nitalala hapa. Mtume akatoka. Mtume kutoka mbele na kufuatana mtu ambaye kwamba aligura naye ni Saidina Abu Bakar. Wamefika sehemu wameshikwa na kiu. Wale ambao kwamba wameenda kule Maka watakwambia lile jua la kule. Mtu asikwambie hili jua la hapa lipige mara kama 20 hivi. Ilivuke hili, ilivuke, lipige mara 20 ndio vuke la Maka. Labda mtu akutola story tena sasa hivi ujue kumejengwa. Sasa rejesha zamani kulikuwa hakuna nyumba hata moja, watu wakitembea vipi? Labda mtu aweza kuambia mtume akatoka akaenda Madina, wafikira raha kweli kwenye ngamia. Nenda kasikie lile jua na ule mvuke, watu wakitembea vipi? Ndio waambia hii dini imekuja na watu wamepata shida. Tusikae kutukana hawa watu, watukana maswahaba shehe, watu wametembea kwenye ardhi za watu, wameenda kilomita 1000 kwa miguu. Leo sisi mashehe mtu atembezwa na nini? Na gari shekhe likisimama la dunda mara wenyewe waliita fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Sijui kuna ile gari kioo kile kaitwaje kizungu? Tinted, sio? Yaani kuna kile gari ile yeye wa kuona, lakini wewe jamaa kule Mombasa wanaita fa illam takun tarahu fa innahu, yani kama wewe humuoni ndani lakini yeye wa kuona. Wewe watembeza na gari hiyo, watu waenda kupigana vita, kuna farasi wawili.
Waenda kupigana nini? Farasi ambao wako wangapi? Wawili, shekhi. Watu wamepiga masafa. Saidina Abubakar anatembea na Mtume kwenye jangwa, Mtume ameshikwa na kiu. Saidina Abubakar anasema ngojea hebu nikatafute maji. Kamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akatafuta maji, akaja nao pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, Saidina Abubakar anakuja na maji kwenye chombo kile. Ya Rasulullah, haya. Mtume amwambia kunywa wewe. Hebu niambie kiongozi gani kwanza umeleta maji, atakwambia kunywa wewe. La zaidi utambue, adabu mzuri sana mwanangu. Ndio maji yatachukuliwa mtu aanze kunywa. Lakini ati ile imani ya kuwa kalia Mtume alivyo kiongozi. Hakuna masala ati Saidina Abubakar wewe unajua mimi heshima yangu, Mtume nipe maji ninywe. Mtume anambia kunywa wewe. Saidina Abubakar anambia ya Rasulullah, la. Siwezi kunywa mbele yako. Mtume akafanya nini? Akanywa. Kilichotokea katika mahaba Saidina Abubakar kumpenda Mtume ni riwaya ambayo kwamba iko hata vitabu tunasoma madrasa vingi, Rahiqul Maktum yasomwa sana katika madaris zetu. Utaona pale Saidina Abubakar anasema fashariba an-nabiyyu hatta rawitu, Mtume alikunywa mpaka mimi nikakata kiu. Haya maneno watu wakuta kwenye message kwenye WhatsApp ukila wewe ndio mmeshiba, sisi mabarobaro tuna matatizo, wewe maneno ya uongo. Si yako haya? Sana mimi wa kwanza. Sinasema naweza kumwambia mke wangu unajua ukila wewe ndio nimeshiba mimi kweli, kumbe ulikuwa uko Luruba wapiga chapati zako hata habari huna. Uko hotelini wapiga chapati zako. Lakini angalia haya maneno yalitokea wakati Mtume hakutokea. Saidina Abubakar anasema Mtume akanywa mpaka mimi nikafanya nini? Nikakata. Si ya uongo. Kweli maji anakunywa Mtume, lakini Saidina Abubakar ndio anafanya nini? Anakata kiu. Ambako kama maneno ya haya kwenye mapenzi yetu sasa ni uongo, hakuna ukweli maneno haya. Huyo ambaye kwamba asema sili, yeye ndio wala sana. Silali kwa ajili yako, saa 2 ashafanya nini? Ashalala kabisa. Lakini maswahaba, ukisikia kwamba maswahaba walikuwa hawalali kwa ajili ya Mtume, ni maneno ya ukweli. Sahihi. Mtu akwambia mimi silali kwa ajili ya Mtume, muongo wala. Ambaye huyu Mtume alikuwa mkimpenda vipi? Saidina Ali akafikiria, akamwambia kana ahabba ilaina min alma'i albarid inda adh-dhama. Akaambia Mtume alikuwa akipendekeza kwetu kuliko maji baridi wakati una kiu. Yaani alitafuta nimwambie nini huyu sahaba ndo atanifahamu namna tulimpe. Hebu fikiria una kiu kisha umeona mama muuzaji maji wapita pita na maji baridi na huna pesa. Akili zote za kufikiria kama mpige kabari mpokonye. Yaani hata kama uko msikitini wafikiria si madhambi kidogo haya, sijui ni mpokonye. Ile kiu inavyofanya inavyokupeleka. Saidina Ali amwambia alikuwa Mtume tukimpenda kuliko maji baridi wakati ukiwa na kiu. Hawa ndo masahaba namna na si wote, hivi ni vizo vitatu tu. Ukienda kwenye sira mzima ni namna masahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume. Nazungumza na vijana wenzangu, namalizia maneno. Naona mabarobaro wenzangu wako wingi. Mimi ni mwanafunzi mwenzenu na nyinyi ni wanafunzi nafikiri, sio? Tuacheni kupotoshwa fikra zetu kwa kuoneshwa kuwa masahaba ndio watu ambao kwamba walikuwa hawamtambui Mtume au masahaba walikuwa hawaheshimu familia ya Mtume. Hakuna watu walikuwa wakiheshimu familia ya Mtume kama masahaba. Nenda katika Sahih al-Bukhari mzima, fungua mwanzo mwisho, uangalie kama utapata hadithi ya sahaba kuhusia jamaa za Mtume kama hadithi ya Saidina Abubakar. Saidina Abubakar anamwambia nini katika Sahih al-Bukhari? Anasema urkubu Muhammadan fi ali baiti. Anasema jamani, mpelelezeni Mtume katika, yani Saidina Abubakar anawaambia watu mkitaka kumpenda Mtume wapendeni jamaa zake. Jamani, tusidanganye, sijui kwamba sahaba huyu alikuwa mpendi Mtume, sijui sahaba huyu alidhulumu hapa, sijui sahaba huyu hakufanya vizuri. Maswahaba ndiyo kioo kizuri cha kutupeleka sisi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mambo mengine ni mambo ambayo kwamba sisi wanafunzi hata si vizuri kuingilia. Kama nilivyotanguliza, wewe kesi ya sahaba wewe ya kuhusu nini? Umeitwa kotini, ukifuatilizia ndio utafanya nini? Sijui utakuta mtu mwanafunzi kama mimi ameenda kufuatilizia hadithul ifki, hata anasoma Dina na Aisha, taka tujue hapa kulitokeaje. Ha? Si iko hiyo? Tunadanganywa. Wajua na waambia tena, unaambiwa kwa lugha nzuri, sitaki kupoteza, lakini angalia mwenyewe. Wajua na Aisha hapa kidogo kwenye msafara alichelewa na sahaba fulani, Mtume akakasirika, Mtume kamhama na Aisha, Mtume akafanya hivi, sio? Yaani hata ufikiria kile wewe hujui kama Mtume mwalimu.
Mtume anakufundisha wewe, likitokea kama lile kwako usiwe ati mke wangu nakuamini sana wallahi, njoo nyumbani, njoo mzuka. Mtume ni mwalimu, vile vitu vinatokea kwa sababu ya taalimu. Mtume yani akufundisha ikitokea kama hivi kwako. Nimekutuma Kariakoo, mbona umecholewa kisha ukija umebebwa na bajaji ya rafiki yangu? Ati mke wangu, unajua rafiki yangu vipi shemeji wewe njoo. Taka uwe mkali boss nyumbani kwenu. Kwa nini upande bajaji ya rafiki yangu na mimi sikuruhusu? Uwe mkali. Boss, nani akwambia umebeba mimi sijui? Sio? Yaani mtume akuonesha kuwa ikitokana na jambo lile taka uwe mkali vile. Lakini sasa wao watia wasiwasi. Na Mwenyezi Mungu ashamfanyisha tabria na Aisha katika Qur'ani, maana yake watilia wasiwasi nini? Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe ashasema hapa kutokea tukio baya, wewe una wasiwasi bado. Ndio tukasema haya mambo haya madhehebu mengine kama wewe wapingana na Qur'ani moja kwa moja. Hiyo kistoriana na Aisha, Mungu ashaieleza kwenye Qur'ani hii ni uongo. Wewe wasema nini? Mbona maana Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina ja'u bil ifki, sio wale waliokuja na uongo. Wasema ana wasiwasi, nafikiri kama kweli. Yaani Mungu asema ni uongo, wewe umwambia Mungu nini? Vitu vingine tutumie akili sisi vijana. Kwa hivyo hakuna watu ambao watakana tuwatukuze kama maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio kioo ambao kwamba sisi tukiwatazama wao watatupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na namna ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimezungumza haya maneno na sehemu ambayo kama nimepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mashehe zetu, na pia ni dua zenu ambazo kama mmenipa wakati mzuri na kuniangalia kunitilia dua, labda mimi ndo naropokwa tu naongea kwa nia zenu mzuri, na kama kuna sehemu nimekosea ni uvivu wangu, kwa sababu sisi uvivu kwetu ni sunna kwetu, kupata ndo bid'a. Kama kuna mtu ana swali inshallah aweza kuuliza, kama najua nitakujibu, kama sijui nitasema sijui, kwa sababu wanazuoni wanasema la adri nisfu ilmi, kusema sijui ni nusu ya elimu. Kwa hivyo wewe ukitegemea hapa namuuliza swali akasema sijui, mimi hata nafurahi, sababu Imam Malik mwenyewe aliulizwa masala 40 akaingia ndani huko, akitoka amejibu matatu, mengine anasema mimi sijui. Hata kama Imam Malik akasema masala hajui, mimi nikisema sijui, na mimi hata ukucha wa Imam Malik sifiki. Kwa hivyo suala, uliza swali lolote nje ya mada, ndani ya mada, utakavyo. Kama najua nitakujibu, kama sijui nitakwambia hilo silijui, inshallah.
Inshallah tunashukuru sana Ustadhi Said Ibn Omar Shirazi kwa muhadhara mzuri. Kama nilivyosema, tukikaa tukitulia tutapata faida kubwa sana. Walillahi alhamdu, kila mmoja ameshuhudia, tumepata faida kubwa sana. Sasa kama ilivyokuwa ada yetu kwamba kila anayekuja katika majlisi yetu hii mwishoni kunakuwa na nafasi ya maswali, na ustadhi ameruhusu yeye maswali ndani ya mada na nje ya mada. Kwa hiyo nimuombe mzee wangu atakuwa mtu wa kwanza kumuuliza ustadhi swali. Karibu sana.
Bas. Bas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na Shehe, kwanza nakupongeza kwa darasa lako nzuri la kueleweka.
Picha. Shukran. Shukran.
Mimi swali langu sio kubwa, sio refu sana.
Naam.
Tumekosea wapi? Leo Waislamu tunauawa kila kona, tunadhulumiwa kila kona, na Waislamu sio maskini, lakini Waislamu kila kona tunadhulumiwa, kila kona tunauawa, watoto wanauawa, Waislamu tumepigwa usingizi. Hivi tumekosea wapi? Hapo tushike.
Naam. Naam, mzee wangu shukran. Pia na tumesikia suala sema Waislamu twaonewa kila sehemu, kila kukicha tunauliwa Falastini, ni wapi ni wapi, ni kokote, nchi zote. Hivi Waislamu tumekosea wapi? Sisi twafahamu kuwa Mtume alituwekea nidhamu ya Kiislamu nzuri sana, ambapo kwamba nidhamu ile Mtume alivyowasomesha maswahaba zake, Mtume alitawala na maswahaba baada yake wakafanya nini? Wakatawala kwa nidhamu ile ambayo kwamba Mtume alifanya nini? Aliiweka nidhamu, yani utaratibu. Tulipoacha utaratibu ambao kwamba Mtume ametuwekea, ndio Uislamu ukaanza kufanya nini? Kudhulumiwa.
Kwa hivyo matatizo yote yanayotokea katika Uislamu, makosa si Uislamu, makosa ni Waislamu. Na kosa lenyewe ni Waislamu wenyewe kuuacha Uislamu. Sijui kama tumeelewana mzee wangu. Sisi ni Waislamu. Kuna Uislamu, kuna na Muislamu. Tumefahamiana? Uislamu utabaki kuwa safi, Muislamu atabaki kuwa 50-50. Tumefahamiana? Uislamu hata siku moja hauchafuki. Utasikia mtu akwambia, oh, Uislamu bwana sasa hivi umechafuka. Uislamu hauchafuki. Waislamu ndio wamefanya nini? Wamechafuka. Kwa sababu inna dina inda Allah alislam, hauchafuki, ni Uislamu tu. Mimi na wewe ndio tuchafuka. Kwa hivyo tulipoacha ile mikakati ambayo kwamba imewekwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume, ndio Uislamu tukawa wanyonge. Mfano nitakwambia, sisi tumeambiwa adui wetu ni nani? Yaani kuja hapa duniani Mwenyezi Mungu kwa lugha za sasa sisi vijana, Mwenyezi Mungu kutuleta tu ile movie ashatwambia adui nani na actor nani, sio? Na tunajua hii movie ya Uislamu ilivyokuja tu ya binadamu, ajabu adui mmoja, kaida maadui wengi actor, si ndio tulivyo jamani? Watoto wenzangu, kaida kwenye movie actor ni mmoja, maadui ni, lakini movie hii yetu maactor ni sisi sote, adui ni sio? Waislamu wote ni maactor, adui ni ibilisi mmoja tu. Na tupelekwa mbio, sijui movie itaisha vipi. Kuanzia mwanzo tumeambiwa kwa adui wa Uislamu ni ibilisi. Sasa pana watu ambao kwamba wameungana na ibilisi katika kuvunja Uislamu, na Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume katika Qur'an, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, Mayahudi hawatokuridhia wala manasara mpaka ufanye nini? Ufuate mila zao. Tukajua kuwa kumbe huyu sheitani ana watu ni marafiki zake. Hawa watu hawakumridhia Mtume na watu wanaofuata Mtume maisha yao. Ehe, tukifuata mila zao tutaanza kuharibu Uislamu wetu. Sisi ndio tutauliwa, sisi ndio tutapigwa. Leo Waislamu wauliwa, wewe hujasikia watu wakipiga kelele Waarabu wako wapi? Ha? Anapigwa mwenzako kwenye mpaka wako, wewe umemzidia mpaka, wewe unakula unalala, mwenzako huko anapigwa mabomu. Kwa nini wewe unalala? Kwa sababu wewe kama ushakeuka ile wala tardha anka alyahudu hata wala nasara hata tabi, ina maana wewe ittaba'ta millatahum. Kwa hivyo mzee wangu, haya ni masala marefu yana undani sana, na masala ya vita vya istitrolojia, yani vita vya kiakili na watu kuingiliana ndani. Uislamu unadhalilishwa kwa sababu Waislamu wenyewe ndio wanauuza Uislamu. Kwa hivyo ukitafuta kosa liko wapi? Uislamu unauliwa, Uislamu unanyanyaswa, Uislamu unakoseshwa haki zao, sababu Waislamu wenyewe wanawauza Waislamu wenzao. Kokote wewe fikiria, kokote ukiona Uislamu na matatizo, huwezi mpata sio kwa Muislamu ndio analeta matatizo. Yule yule Muislamu mwenzako ndio anaenda akikusimamia hivi, yuko na sura mzuri, lakini akienda kando yeye ndio anakuua. Kwa hivyo sisi Waislamu ndio tuharibu sisi wenyewe. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Inshallah kuna swali la tatu litakuwa ambalo limetumiwa kwenye message hapa inshallah.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Sheikh wetu, jazakallahu khair.
Shukran.
Tumeelimika, kusikiliza mawaidha, muhadhara, mashallah, tumefaidika.
Shukran.
Mimi swali langu nilikuwa naomba kidogo tupitishe. Umetusomesha jinsi gani maswahaba walivyokuwa na mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume mwenyewe kuwa na mapenzi kwa maswahaba. Nataka kujua tu asbabi nuzul pale Allah aliposema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Tupitishe kidogo.
Mpate mtu mwingine aulize.
Swali Sheikh asema tumpe mtu mwingine aulize, kisha baadaye atakuja kujibu swali lake.
Takujibu swali lako.
Kuna swali limetumwa hapa. Je, hukumu ya wale wanaowatukana masahaba hukumu yao ni ipi katika Uislamu, wale ambao wanawatukana masahaba? Hili ndio swali ambalo limetumwa katika message liulizwe.
Wasema?
Wale ambao wanawatukana masahaba hukumu yao ni ipi? Na mtu ametuma message hapa swali.
Naam. Hukumu ya mtu anayetukana maswahaba. Unajua Uislamu Wanazuoni wa Kiislamu wameandika vitabu vingi kuhusu masala ya hukumu anayetukana maswahaba, hukumu anayemtukana mtume, hukumu anayemtukana mke wa mtume, zote hizo zimeandikwa. Sawa? Lakini ukisoma Saiful Maslul ya Subki, kama sijakosea Saiful Maslul ni kitabu cha al-Imam Subki, mtu akitukana maswahaba anakuwa fasik. Anakuwa nini? Yaani hatoki katika Uislamu, lakini anakuwa anaitwa fasik. Na fasik ukimsoma kwenye fikihi wewe ndio utajua, maana unaweza kusema lakini sikumbe hajatoka kwenye Uislamu, ni fasik tu. Usitie tu, nenda kamsome fasik ni mtu gani? Fasik haingii kiblani hapo. Sawa? Na labda tuulizane tofauti baina ya asi na fasik ni nini, ndio tuelewe fasik ni mtu gani. Asi ni mtu anayefanya maasi lakini hajidhihirishi, yani wewe paka umtafute, kwa sababu mimi na wewe paka tupige udaku udaku ule ungombea ule jamaa yule matata, kumbe mimi na wewe vipaji vile vya kuchunguza, lakini yeye mwenyewe jificha ficha. Fasik ni yule anayefanya maasi kisha na barabarani anajisikia kabisa, juzi nimemwibia yule, utaniweza mimi wewe? Yaani yafanya maasi na huko akijifanya nini? Akijitangaza. Sasa wanasema anayetukana maswahaba ni fasik, lakini pana kauli moja ya baadhi ya wanazuoni, nafikiri kama sijasikia madhhabi ya Imam Malik, pana ukauli kuwa ukitukana sahaba ushatoka kwenye Uislamu, panao. Lakini kauli yenye nguvu ni kuwa wewe ni fasik. Lakini kauli ambayo kwamba iko nyingine ni kuwa ukitukana sahaba wewe umefanya nini? Umetoka katika Uislamu. Na akatoa istidlali na aya Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. So dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Hii aya inasifu masahaba wa Mtume. Sasa liyaghidha, ili wawachukie hao masahaba nani? Al-kufar. Akatoa hukumu kwa ukiwachukia maswahaba na ukiwatukana wewe ni pia katika kufar. Lakini kauli yenye nguvu ni kuwa anayemtukana sahaba, anayemkashifu sahaba nani? Fasik. Lakini tunatabaisha lingine, ikiwa utapingana na kitu ambacho Mungu amethibitisha hivi, wewe umetoka moja moja kwenye Uislamu. Mfano bana, maswahaba hawa Mungu amewaridhia, Qur'ani imesema hivi, wewe useme sitaki. Ukipingana na Qur'ani umefanya nini? Umetoka katika Uislamu. Ama wake za Mtume si Muislamu. Ukiingilia wake za Mtume unatoka katika Uislamu. Tumefahamiana? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema mama zenu, wewe huwezi kukosa heshima. Sio? Wazwajuhu ummahatukum, wake za Mtume ni mama zenu. Maana tayari washapewa heshima, sio? Tumefahamiana? Wanazuoni wakasema ukimtukana mke wa Mtume wewe umetoka kwenye nini? Na la ajabu ni kwa wake za Mtume wamefanywa ni mama zetu, waweza kumwoa. Lakini mbona Mtume hakufanywa baba yetu? Makana Muhammadun aba. Tena kwenye sura hiyo hiyo, ajabu Mwenyezi Mungu. Sura hiyo hiyo asema wake za Mtume ni mama zenu, lakini Mtume si baba yenu. Waza kujiuliza haraka haraka, sasa mbona Mwenyezi Mungu ampenda Mtume, sio? Manake wake zake ni mama zenu, nyinyi hamwezi kuwaoa, lakini Mtume si baba yenu ili aoe binti zenu apate kuwaoa. Sallallahu Mtume. Wewe unaona kama Mtume, mbona hapa kuna kueleweka ndio kunaeleweka hivi. Tumefahamiana, Mtume si baba yetu ili aweze kuoa yoyote. Manake Mwenyezi Mungu akasema Mtume ni baba yenu. Na Aisha ngamba haya, kwanza leo na Aisha ni mtoto wako, mweke kando. Sasa Mtume si baba yenu, yani maana apate kuwaoa, lakini wake zake ni mama zenu, ili msiwaoe. Tumefahamiana, sio? Sasa ukitukana mke wa Mtume umetoka kwenye Uislamu. Ukitukana sahaba, ukikorofisha sahaba ama ukimkejeli ni fasik. Lakini panao wengine wanawatoa kwenye Uislamu. Bas, hebu mpatie simu.
Swali.
Takumwangalia huyo sababu kisa cha sababu.
Sheikh Ramadhani. Wa alaikum salam. Karibu.
Kwenye maelezo haya aliyoyatoa.
Swali kwa ufupi sana.
Asalamu alaykum.
Salama kwa.
Kuna watu wanaitwa wa Rafidha au Mashia, wanavyo vitabu wameviainisha wakimtukana Bi Aisha, wakimtukana Umar, wakimtukana Ali wazi kabisa. Na hawa watu tunashirikiana nao kwenye shughuli zingine, inakuwaje? Hukumu yake ni ipi? Kwa majibu uliyozungumza wazi kabisa, wanamuita Umar ni kafiri, wanamuita Ali ni kafiri, inakuwaje watu hawa?
Ukimwita Saidina Umar ni kafiri, wewe ushatoka katika Uislamu habibi.
Tena wao wanasema, wana kanuni, wanasema wana itikadi moja, attaqiyu, wanaficha
Hakuna taqiya, sikuficha taqiya, inaitwa taqiya.
taqiya, taqiya, attaqiya,
Taqiya. Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna dini ya kuweza kujifanya muongo kwa dakika mbili?
ndio itikadi yao,
Mwache mic. Ndio nakwambia, nakuuliza wewe.
ndio itikadi yao
Kuna dini ambayo kwamba imeruhusu Uislamu, je, umekuruhusu wewe useme uongo kwa muda?
kwa muda, lakini ndio itikadi yao. Wanasema wao haijakuna, lakini wao ndio itikadi yao, hakuna.
Hakuna eh? Sasa wewe anakwambia unaweza mtukana yoyote, kisha ukiondoka pale mwambie sijamtukana, ni takia. Sasa dini gani? Wewe umemtukana mbele za watu kisha mwambie sijakutukana, najifanyisha. Uislamu ni kitu kimenyoroka ndugu yangu mzee.
Hukumu yake ni nini watu kama hao?
Kwa kuwa umetoka kwenye Uislamu, ukimtoa Saidina Umar kwenye Uislamu umetoka wewe. Yeye ataingia, wewe utatoka.
Kwa hiyo hukumu ya moja kwa moja ni makafiri.
Ndio nakwambia, mimi sijakwambia hao watu ni makafiri. Unajua mimi nina akili pia. Mimi nina akili vizuri sana. Wewe ni tege, mimi nakwambia sikiza, mimi sijakwambia hao Waislamu wa makafiri. Nakwambia yoyote ambaye kwamba mimi nitamsikia yamkufurisha Saidina Bakari ni kafiri, sio yeye ni kafiri. Toa hizo salamu kwa sawa, yoyote. Sijasema kikundi fulani. Nimesema yoyote.
Yote yeyote
Atakayesema Saidina Bakar ni kafiri, Saidina Umar kafiri na Aisha ni kafiri, yeye ndo kafiri. Sio kikundi maalum, yoyote.
yoyote
Wajua yoyote naingia watu wangapi?
yoyote atakayetamka kwa namna hiyo.
Inshallah swali lingine. Karibu Sheikh.
Naomba niulizie
Sawa, karibu.
tumeelekezwa mahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alianza kuwapenda masahaba na masahaba wakampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zama tulizonazo tunataka nasaha shehe kwa mashehe zetu. Inatokezea muumini au mwanafunzi akampenda shehe sana, lakini mashehe hawaoneshi mahaba kwa wanafunzi au waumini. Tunaomba nasaha kwa mashehe, wafanyaje ili kwa sababu wanawavunja moyo nani waumini na wanafunzi.
Nasema mashehe?
Anasema tumeona masahaba walikuwa wakimpenda Mtume na Mtume alikuwa akiwapenda masahaba, lakini sasa hivi waumini wanawapenda mashehe, lakini mashehe hawaonyeshi yale mahaba kwa wale waumini wanaowapenda. Anataka nasaha katika hili.
Naam. Mimi ni mtoto mdogo, kwanza kutoa nasaha siwezi, sababu mimi mwenyewe nahitajia nasaha, lakini ndugu yangu, ona hilo tatizo ulilozungumza ni tatizo kubwa sana. Sijui umependelea nini kusema mashehe hawawapendi waumini, lakini tunaweza kusema mashehe kutojiweka pamoja na waumini imechangia sana waumini wasifahamu dini. Mfano, wajua mtume akizunguka akikaa na watu vibarazani. Wajua mtume alikuwa hachagui sijui huu ni ati hawa ni baraza la wahuni, hawa sijui ni watu gani, hawa ni watu gani. Mtume alikuwa amesuhubiana na kila mtu. Imefika hadi mtume alikuwa anaweza kukaa mpaka na mtu ambaye si Muislamu. Nitakupa mfano tu. Mapenzi, yani kupenda Mtume wakati wa Sulhul Hudaybiyah walipokuja ile wafdi kuja huku, mmoja wapo ni Suhaili, na Suhaili si Muislamu eh? Masahaba wakati wapita pita kwenye zile njia wamuona Suhaili amekaa karibu na Mtume, kama mfano hivi nimekaa mimi, kisha yeye amekaa anacheza na ndevu za. Unajua huyu mkafiri ametumwa hata kuja kuweka mkataba huku, nyinyi maadui pamba na moto, kisha amekaa anacheza na ndevu za. Sasa ile inamaanisha nini? Ile inaonyesha yani yule mtume alivyokuwa anakaribisha watu karibu katika kuwavuta katika ule Uislamu.
Sasa tatizo la siku hizi lililopo mashehe ni kwa mtu mujarrad kuitwa shekhe, yeye hawezi kwenda kukaa hata kwenye kijiwe cha kahawa kusema nikae na wenzangu ninywe kahawa pale tupige story niwaoneshe mapenzi, ili na mimi nikwambia jamani, kuna dua pale kesho ili waje, kuna swala ili wafanye nini waje. Wewe shekhe unamwona yuingia kiblani kama rais vile, yatolewa kwa nje, hujawahi kumwona mtaani maisha yako. Na ile hakikatan wazi ni makosa makubwa katika dawa, na ndio maana vijana hawataki hata kusikiza makauli za mashehe. Lakini leo shekhe atajitolea, shekhe wewe mmoja ambaye kwamba siku hizi inaonekana kama ni kukosa ushehe, maana ushehe imekuwa si dawa na elimu, ushehe imekuwa ni mapambo, yani kama movie, kujiektisha tu. Leo shekhe ataonekana yuko kwenye kiwanja cha mpira kule na vijana wa mtaani, ameenda pale saa 10 amekunja mikono yake, wewe ingia, patia huyo. Ah, Mohamed umefanya nini umekosa? Sasa jamaa, shekhe gani sasa huyo? Ati shekhe huyu kwani unaweza muita mtidedi wa nyumbani? Kosa lake nini? Ameenda kujifanya. Lakini utakafahamu ule shekhe kila siku akienda pale uwanjani ndio siku moja atakusimama na wale vijana, wajua nyinyi mwamaliza mpira kuchelewa sana. Adhana imeadhiniwa, Mwenyezi Mungu yatuita kwa dakika 10 tu, tumepiga dakika 90, eh? Basi malizeni angalau bado dakika 20 mpira muoge ili mfanye nini? Jamaa atasema ule shekhe wetu ule, unajua unatusupport sana ule. Amesema tumalize swala, wale vijana watakuwa ni sababu ya kuongoka kuja msikitini. Lakini tatizo la siku hizi imekuwa mtu kama ni shekhe, yeye hawezi kukaa maskani na mtu yoyote, hawezi kufuatana na mtu. Siku hizi ukiwa shekhe ukifuatana na mtu amepiga suruali zake utasikia kali mashariki na magharibi, ule na majinzi ule, kwa jinsi ndio dini, ndio nini. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo kama wewe ni tatizo umelileta yani, na kweli ni tatizo lipo hilo. Mashehe hawana yani, mimi nikwambie, mimi kisipoteze time, lakini nikwambie mimi kama itakuwa si wanafunzi, maana mimi si shekhe, kama itakuwa utaniambia kumbe wewe si mwanafunzi, muhuni pia sawa, lakini mimi nasomesha Mambrui. Mimi saa 10 hunikosi uwanjani. Hunikosi uwanjani saa 10. Tena na viatu vangu, njumu zangu zishafunga vizuri, niko katikati pale napiga mpira, na siwajua mpira ulivyo, kidogo shasukumana na mtu nini, niko pale tu nini hapo hapo, nikimaliza mpira niende nikaoga hapo hapo msikitini, niingie wale wanafunzi niliocheza nao waingia msikitini. Kukifunguliwa ligi kwenye kile kijiji chetu, mtu wa kwanza wanaona mimi niko mbele mbele. Kwa hivyo kama hapa waniona sijui niko kwenye hadhara ya maulidi ati sijui nini nini, mimi nacheza mpira. Na mimi ukiniwekea PlayStation sijui game nicheze na wewe, mimi pia nakuweza, nitacheza na wewe kabisa. Hawa marafiki zangu wajua hawa. Mimi mwingine nakuja Tanzania hapa, nikikwambia nimekuja kwa shughuli gani hata utoamini. Hata sijui, hata naogopa kutaja. Kuna hafidhi wako hapa. Mimi siku nyingine naja Tanzania, naja mimi napenda kifanya hivi, nafikiri ushazoea sio? Naja utanikuta mkali kweli, ameniuza hapa, ile jambo ilikuwa ikwepe nini, umeona sio? Lakini mimi najua kwa mazoea yale ndio waweza kushika mtu mkono kama bana, tusome, tufanye ibada, shika tasbihi, Ijumaa nenda mapema. Lakini utakapokujitia vile wewe ni shekhe, hutaki kuongea na mtu yeyote, unawakosesha watu mahaba. Hata ukija kusema kitu watu hawakusikii. Mtu anaweza kusema tu au ni shekhe yeye tu bana nini, unifahamu sio? Ndugu yangu ameuliza, ni kisa nimekisahau lakini nimekiangalia. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Nimekuja riwaya nyingi, riwaya ni sahihi katika Sahih al-Bukhari iko pia na katika vitabu vingine, ni kwa kulikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, mimi nina njaa. Akamwambia Mtume, mimi nina njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza nyumbani kwake, jamaa, kuna kitu chochote cha kuliwa? Hapo hakuna, maji tu yaliyopo. Fikiria Mtume huyo, kwake kuna maji peke yake, hakuna chochote. Akauliza nyumba nyingine yake. Mtume alikuwa na nyumba nyingi, tofahamu. Na shekhe pia ukiwa na nyumba nyingi si vibaya. Na watu wale wa tauhidi, yeye ni mmoja tu, unaogopa. Kwa sababu wewe utajua wewe mazingira yako. Kama huogopi ongeza, kama waogopa usitafute matatizo. Hiyo kila mmoja na madhehebu yake, na wala usije mtu akakutia maneno ukaenda ukaongeza kinai wewe na nafsi yako, kwa sababu yule aliyokuambia siku ukiwa barabarani unahesabu hesabu vidole peke yako hivi ndio Hakuulizi kitu ndo kupita. Mtume akauliza nyumba nyingine alhasi, je, kuna almishai? Akaambia hakuna chochote. Mtume akauliza mmoja katika maswahaba wake, wengine wanasema ni Abu Talha, wengine akauliza je, kuna kitu chochote? Yaani kifupi akaenda msikitini akauliza, jamani, kuna huyu amekuja ana njaa, je, kuna mtu yoyote anaweza kwenda kumpatia chakula? Akajitokeza yule sahaba akamwambia mimi ninayo. Akaenda nyumbani akamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema kile chakula alikuwa hakifanyi hakitoshi. Kile chakula pale alikuwa hakifanyi nini? Hakitoshi. Yule mwanamke alipomwambia yule mume wake, lakini hakitoshi kupita mikoto sote sisi tuko mimi na wewe na huyu jamaa, kisha chakula kenyewe ni hichi. Akamwambia mimi basi tukiweka chakula wewe kile kitaa kile kipige teke kizime. Sawa, kisha pale tukipiga bismillah tufanye tu tunapishana mikono sisi tusiguse kitu, tumwachie yeye peke yake hapo.
Allahu akbar, Allah radiyallahu anhu.
Hebu kuna imani gani hiyo? Sasa mtume kumbe anasoma tu leo, wajua unaweza ukaficha watu wengine, lakini mtume hawezi kumficha. Mtume anajua anaona huku. Labda wengine wanaweza kusema ah, salala shesa. Maana hizo zimezoeleka kwenye movie. Mtume anaona na huku. Anaona pia na huku. Hadithi sahihi wote wamekubali, sisi na wengineo wote, yani sisi sio sisi, mimi mwanafunzi, yani wanazoona upande wetu, wanazoona upande huko wote. Mtume aliwaambia maswahaba, wallahi inni la akhfa alayya ruku'ukum wala khushu'ukum, au kama qala, amwambia nyinyi mkiswali huku sifichike tena kitu kimoja, rukuu zenu naziona, khushu, hebu sio rukuu peke yake, hata khushu yenu, yani maana yake mtume anakuona mpaka ndani unavyofikiria. Kisha mtume wa hadithi akasema nini? Wa inni la arakum min wara'i dhahr, mimi naona kwa nyuma.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa
Yani mtume pale akisalisha stawu, yeye anaona kwa nyuma. Sio kama imamu wetu hapa na sisi akipiga stawu hakiendelei kitu chochote za kuibiwa mpaka akachoka, saa feni kila kitu. Mtume akiona. Sasa mtume alikuwa ashuhudia ile ujanja wao katika kumkaribisha ule mtu. Yani sisi chakula hakitoshi, lakini hao wageni wawili wakiingia pale peke yake, yule jamaa akala mpaka akashiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ajiba Allahu min istidhafatikuma.
Allah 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 Allah.
So Mwenyezi Mungu amefurahi, sio ajiba amestaajabu. Wengine watafsiri amestaajabu. Ha, ajiba Allah, amefurahi Mwenyezi Mungu, hiyo lugha za Kiarabu, Mwenyezi Mungu amefurahi na mlivyomwandaa huyu mtu. Ndio katika riwaya ya Bukhari wasema ndio ikateremka, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanatanguliza mtu mwingine kuliko nafsi zao, hata kama wao wana haja kali. Khasasa ni haja kali ya kitu, yani wao wana njaa kali, lakini wanatanguliza watu wengine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Hivi ndivyo.